Hapa. Jambo gani ambalo umelifanya ambalo hilo ni sababu ya Mungu kukupa wewe maisha mengine ya zaidi uliyo kuishi? Anakuta hakuna chochote ulichokivuna. Watoto wako uliowazaa umeshindwa kuwalea katika maadili mazuri. Umeshindwa kufanya wajibu wako kama baba kwenye familia yako. Umeshindwa kuwalea mabinti zako. Wamekuwa ni watu ambao wanatolewa mifano mibaya mtaani. Kwamba binti wa mama fulani, ile binti hafai. Kijana mama fulani hafai. Tabia ni mbaya. Kwa sababu wewe mama uko busy, hujalea watoto vizuri. Maana ile mbegu ni tunda. Ukilea vizuri yule mtoto alikuwa faida, lakini kwa sababu hakumlea vizuri anakuwa matunda mabaya. Biblia inasema hivi, mti mwema huzaa matunda mema na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Kwa chochote kibaya kwenye maisha yako, usimlaumu Mungu, hata kama sio majira yake, usimlaumu. Yeye anataka wakati wote uwe unazaa matunda. Unajua kwa nini? Wewe nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Yesu alileta mti? Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya mti ukazaa matunda saa ile ile, lakini mti haukuwa na utayari. Mti unaendelea kusema sio majira yangu, sio majira yangu, sio majira yangu, sio majira yangu, sio majira yangu. Ndivyo ambavyo Wakristo mpo. Bwana anasema nataka kukuinua, wewe unabaki kusema bado sina biashara. Bwana anataka kukupa mume, unasema mimi bado kidogo. Bwana anataka kukutumia kwa viwango vya juu. Bwana anasema mpaka nianze kufunga na kuomba. Kwa nini usiwe tayari? Unachelewesha majira ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Ameshasema wewe ni mtende jangwani, wakati wote unastawi. Maana yake akija kutafuta matunda kwako, anajua na uwezo kukufanya ukazaa. Hata kama wengine wakiangalia hawaoni kama kuna matunda. Wanachotaka kitu kimoja tu, kusema niko tayari, niko tayari, niko tayari. Twende kulia, niko tayari. Twende kushoto, niko tayari. Tupande milima, niko tayari. Twende saa hii, niko tayari. Lakini angalia kwenye maombi uko tayari? Kwenye maombi uko tayari? Ibadani uko tayari? Nabii Dennis akiondoka na wewe kiguna njia. Sasa wewe umemfuata Nabii Dennis? Eh? Hapo umemfuata Nabii Dennis? Si unafuata Mungu hapa? Kwani mimi nikiondoka naondoka na Mungu? Si Mungu yupo hapa? Si ndio? Wewe unakosa sifa ya utayari? Ya utayari. Ndio maana atasema, baba, ilikuwaje Yesu aende kwenye mti ambao majira yake bado? Muulize mtu mmoja Petro. Petro waliingia sehemu ya Yesu wakadaiwa ushuru, si ndio? Yesu akamwambia Petro, nenda baharini, samaki wa kwanza utakayemtoa, ukifunua kwenye mdomo wake una nini? Shekeli. Maana kuna pesa, chukua uje ulipe. Unataka kuniambia ile pesa ilikuwa pale? Nani ambaye alienda kuhifadhi pesa kwenye mdomo wa samaki? Nani alienda kuhifadhi? Nani alienda kuhifadhi, sio kuchukua? Nani alienda kuhifadhi ile pesa? Ushawahi kumsoma huyo mtu? Kwenye Biblia alienda kuhifadhi hiyo pesa kwenye mdomo wa samaki? Hakuna.